Ni kivipi ama ni mambo gani yanayosababisha roho ya mazoea ndani ya mtu? Cha kwanza ni kujua historia ya mtu. Kinachosababisha shetani ajenge mazoea ndani yako juu ya mtumishi wa Mungu, juu ya bosi wako, juu ya wateja wako, ni kujua historia yao. Historia ya mtu huwa inasababisha mtu anajenga mazoea. Umeomba kazi, ukuwa unajua bosi ni nani, lakini baada ya kufika kazini unakuta bosi wako ni mtu ulisoma naye. Kwa sababu tu ulisoma naye, ile hali ya utoto utoto wa kudoji vipindi darasani unajikuta unaupeleka hadi kazini. Akikwambia muda wa kufika ofisini ni saa 2, huyu si nilisoma naye, sana najua hata darasani tulikuwa tunachelewa, unafika saa 6. Hiyo nafasi itabaki, hiyo kazi itadumu. Kwa hiyo historia inaweza tumika kama chanzo ama nyenzo ya kutengeneza mazoea ndani yako. Na watu wengi wameanguka hapa kwa sababu tu ninamjua fulani, kwa sababu tu ninajua alikuwa hivi, kwa sababu tu ninajua wazazi wake, kwa sababu tu ninajua familia yake. Anajikuta anashindwa kumheshimu, anashindwa kumtii, anatengeneza mazoea yanayosababisha nafasi yake inapotea. Kwa sababu tu unajua huyu nilisoma naye na tulikuwa tunatoroka vipindi wote. Upo kazini, muda wa kutoka hujafika, unatoroka. Kwa sababu tu huyu ni rafiki yangu, tunajuana naye. Anakuja kwenye duka lako anataka kununua vitu, badala ya kuwa serious na biashara, unaleta masiara na uko kwenye biashara, unaleta masiara na uko kwenye kazi. Mtu anaondoka anaenda kutafuta sehemu ambayo anajua watu watamheshimu. Mtu yoyote mwenye pesa anahitaji kuheshimiwa. Mteja akija dukani kwako, haijalishi ni nani, kama ni wakati wa kufanya biashara, fanya biashara, mazoea weka pembeni. Wengi tumepoteza watu wa thamani, watu muhimu, nafasi muhimu kwa sababu tu tunamjua huyu. Kumjua mtu kwa zamani hakukupi nafasi ya kuto kumsikia sahihi, hakukupi nafasi wewe ya kushindwa kutii kile anachokisema. Kama tu Mungu amemshampa mamlaka, yuko mbele yako, ujue hata kama umemzidi umri lazima unyenyekee, hata kama umemzidi elimu. Maana kuna sehemu unaweza enda kuomba kazi, bosi wako hajasoma kama wewe. Wewe una degree zako 2, una degree zako 3, yamkini una degree 1, yeye aliishia form 4 lakini ndo mkurugenzi wa kampuni. Lazima unyenyekee. Ukiendekeza roho ya mazoea, ukiendekeza kumzoea mtu kwa sababu tu unamjua, lazima utapoteza nafasi yako. Kitu kingine ambacho shetani anakitumia kwa ajili ya kutengeneza mazoea kwa mtu ni mtu kujua udhaifu wa mtu. Yaani kutambua tu udhaifu wa mtu fulani inasababisha unamuona wa kawaida. Kwa sababu tu unajua bosi wako akiwa nyumbani anachelewaga kuamka, unamchukulia kawaida. Akikupa maagizo huwezi kuyafanya. Kwa sababu tu unamjua bosi wako yamkini anakuaga na hasira sana. Kwa sababu tu ya huo udhaifu wa hasira unajikuta akikwambia kitu unachukulia kawaida. Kwa sababu tu unajua udhaifu wa mtu wa ndani ambao yamkini wakati mwingine ni siri ya maisha yake, unajikuta unamzoea kiasi ambacho kinasababisha unapoteza nafasi yako. Udhaifu wa mtu, udhaifu wa kiongozi wako, udhaifu wa mtu yote ambaye Mungu amemweka mbele yako kama njia, kama kiongozi kwako, unatakiwa ukupe nafasi ya kuinuka. Udhaifu wa kiongozi wako ni nafasi ya kuinuka na sio nafasi ya kukudidimiza. Kuna mtu anajiuliza, kivipi udhaifu uniinue? Unachotakiwa wewe, kama unaona udhaifu mbaya kwa kiongozi wako, muombee. Na kama huwezi kumwombea, basi mfate mshauri. Na usimshauri ukatoka hapo unaenda kutangaza kwa watu wengine, kiongozi wangu yuko hivi na vile na vile na vile. Wakati unapomtangaza, elewa ni kazi yako unaharibu. Lakini wakati ambapo utaenda kumshauri kwa uzuri, tena sio kwa vita, maana kuna mwingine udhaifu ndo anatumia kama fimbo kwa kiongozi wake. We boss, utaniambia nini? Kwanza wewe si una hiki na kile, wewe si unafanyaga hivi. Unapomuongelesha kwa upendo, kwa lengo la kutaka kumbadilisha, kwa lengo la kutaka hali anayoipitia. Maana kuna mwingine anaweza kuwa anafanya vitu na hapendi. Kuna mwingine ni mlevi kazini na hapendi kulewa. Kuna mwingine yuko kanisani analewa na hapendi kulewa, lakini anajikuta tu yuko kwenye hiyo hali. Kwa kama utamfuata yule mtu kwa upendo na ukamrekebisha kwa upendo, Elewa siku moja atakuinua, kwa sababu anajua kuna mahali ulimtoa. Kwa pia kitu ambacho shetani anakitumia sana kutengeneza mazoea kwa mtu ni ile hali ya kumtazama mtu kisha ukajikuta muonekano wake wa nje wa kawaida, namna yake ya kuongea inakukwaza, namna yake ya kutembea inakukwaza, namna yake ya kuvaa inakukwaza, namna yake ya kusimama inakukwaza. Unajikuta unashindwa kubarikiwa, unajikuta unashindwa kufanikiwa. Haijalishi ni nini unakifanya, unapomtazama mtu ule muonekano wake wa nje usiwe sababu ya wewe kuanguka, usiwe sababu ya wewe kushindwa kuinuka, usiwe sababu ya wewe kushindwa kufikia baraka zako. Mtu yoyote Mungu akishamweka mbele yako, haijalishi anaonekanaje, haijalishi ni mfupi kuliko wewe, haijalishi ni mrefu kuliko wewe, haijalishi anaonekana mbaya kuliko wewe ama wewe ni mrembo kuliko yeye, elewa tu kama Mungu amemweka mbele yako, ule muonekano wake usikuvuruge, ule muonekano wake usisababishe ukaanguka, ule muonekano wake usisababishe ukatoka kwenye nafasi yako. Muonekano wa mtu isiwe sababu ya wewe kutoka kwenye nafasi yako. Tamani kile cha baraka alichokibeba kwa ajili yako kiingie ndani yako. Tamani pale ambako Mungu amemweka mbele yako kwa ajili ya kukufikisha alikokusudia, basi unafika. Haijalishi ni muonekano gani ambao yuko nao. Na wakati ambapo hautazingatia hivyo, ukizingatia cha kimungu ambacho ni cha baraka kwako, utafanikiwa. Lakini pia kitu kingine kinachotengeneza mazoea kwa mtu ni kuwa karibu na kiongozi. Watu wengi wanaopoteza nafasi zao kazini, watu wengi wanaopoteza nafasi kwenye huduma, watu wengi wanaopoteza nafasi kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye sehemu yoyote, ni pale ambapo mtu anakuwa karibu na kiongozi. Unapokuwa karibu na kiongozi, unajikuta unapoteza nafasi yako, unashindwa kubarikiwa, unashindwa kufanikiwa. Na